Ni nguvu ya maombi na ushirika na Mungu. Nguvu ya maombi na ushirika na Mungu. Nguvu ya kimaombi na ushirika na Mungu. Nisome andiko halafu nitakuwa nikiendelea kuleta maneno ya Mungu jioni ya leo. Ni kitabu kile cha Zaburi 148, 145, samahani, 145, Zaburi 145 mstari wa 18. 145 mstari wa 18 anasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, yani wana maombi waseme amen. Bwana yu karibu nao wanaomwita, wote wamwitao kwa uaminifu. Na hilo ni neno la Bwana, tukilipokea tena tuseme amen. Nataka kusema juu ya nguvu ya maombi. Maombi yana nguvu. Amen. Maombi yana nguvu. Usione hivi mwili umechoka, usione hivi mwili umeumizwa na kukosa chakula, ukadhani maombi yako hayana nguvu. Ukweli kabisa ni kinyume chake. Ukweli ni kwamba kadiri ulivyouadibisha mwili wako katika maombi, kwa kuunyima chakula, kuunyima maji, kuunyima utulivu, ndivyo ambavyo roho yako inatiwa nguvu na maisha yako ya kiroho yanakuwa imara na madhubuti zaidi. Naamini katika ulimwengu wa rohoni, wewe kwa sasa hapo ulipo una kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Amen, watu wa Mungu. Roho yako imetiwa nguvu, maisha yako ama uto wako wa ndani una nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na mimi niwatie moyo wana maombi ya kwamba hapa lengo la maono ya miaka 13 ya moto wa uamsho ni wanasema kwa Kiingereza ni kuku ignite, ama ni kuku restart, ni kukuanzisha maisha ya utaratibu wa maombi. Tatu kavu haziishii hapa leo. Tatu kavu nyingi za maisha yako zitakuwa ni endelevu katika maisha yako. Utakuwa ni mama, utakuwa ni baba, utakuwa ni kijana, utakuwa ni binti, utakuwa ni mchungaji, utakuwa ni mwangalizi, utakuwa ni mtumishi ambaye maisha ya tatu kavu ni ya kawaida sana kwako. Utakuwa ni mtu ambaye unaishi umezijaa nguvu za kimungu katika maisha yako. Nisaidie kusema amen kwa Yesu Kristo. Na kwa sisi ambao ni Waafrika, maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ukweli ni kwamba nitamshangaa Mkristo wa kilokole, Mkristo aliyeokoka ambaye hajizoeshi, hazoeshi roho yake, hazoeshi maisha yake ya imani kuwa ni maisha ya mfungo, maisha ya kimaombi, maisha ya kutafuta ukaribu na Mungu. Kwa kweli kabisa nitamshangaa sana na nitapata shida na maisha yake ya kiroho, kwa sababu sioni namna unaweza ukafanya vizuri si tu kiroho peke yake, lakini hata katika maisha ya kawaida kama si mtu wa maombi. Sioni, kwa sababu naona kuna vitu vingi vinazidi kuwa vigumu mno katika maisha yetu. Vitu vingi mno vinazidi kuwa ni vigumu kila kunakokucha. Hata wale ambao inawezekana sio wachungaji kama sisi, hata wale ambao mnaweza kusema mimi ni Mkristo tu wa kawaida, vitu vinazidi kuwa ni vigumu kila kunakokucha, vinakuwa viko kama vinakukimbia zaidi, kama vinakwenda mbali nawe zaidi. Na ili uweze kuvivuta karibu nawe, ili uweze kuvifikia vitu hivyo, ili uweze kuvimiliki vitu hivyo, vinahitaji Mungu peke yake. Vinamhitaji Mungu. Zaburi amesema Mungu yuko karibu na wanaomtafuta. Mungu yuko karibu nao. Na njia ya kwanza ya kumtafuta Mungu ni kuomba tu. Maombi ni ishara ya kwamba namtafuta Bwana. Maombi ni ishara ya kwamba nataka kuwa karibu na Mungu. Na ndugu zangu, ukiwa karibu na viongozi wakubwa, kuna mazuri na mema ya kuwa na wakubwa. Nenda rudi.
Kuna mazuri na mema ya kuwa karibu na wakubwa. Mkubwa yote, mkubwa wa kisiasa, mkubwa wa kiserikali, hata mkubwa wa kikanisa. Kuna mema unakula, unapata. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Kuna mema. Kuna mema. Lakini kuna zaidi ya kuwa karibu na kiongozi. Kuwa karibu na Mungu, unakuwa karibu na yeye ambaye hana mipaka, hana mwisho, asiyeshindwa na lolote lile. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko karibu na wanaomtafuta. Nataka nikwambie uliyeko mahali hapa jioni hii, wewe biashara unaifanya hapa ni kuwa karibu na Mungu wako. Na matokeo yake ni kwamba kuna vitu ambavyo kwa akili za kibinadamu, kwa akili za kawaida visingekuja maishani mwako. Sisi tunaomba kwa kumaanisha, hisia zetu tunaziungamanisha pamoja na maombi yetu. Maombi yenye bidii ndani yake. Anasema yanafaa sana. Ningependa niseme ya kwamba katika kuomba kwako, usiwe ni mtu ambaye ukiomba leo siku tatu, baada ya siku tatu naachilia. Hana aliomba Samueli wa kwanza, akaomba hekaluni mwa Bwana, analia machozi, anaongea kama vile ni chizi fulani. Mpaka mchungaji inawezekana akuwa kiroho sana. Mchungaji anadhani ya kwamba huenda huyu mama ana matatizo fulani, huenda huyu mama labda amekunywa pombe, huyu mama kuna shida fulani. Hakujua kwamba yule mama ana mzigo wa kumtafuta Bwana. Of course ni kwa ajili ya mahitaji ya maisha yake apate uzao. Lakini inawezekana unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya uzao, unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya uchumi, unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya utumishi, unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya huduma, maono uliyopewa na Bwana. Nataka niseme mtu wa Mungu, ile kuomba bila kuchoka, bila kukata tamaa, kuomba kwa kutoka ndani, nataka kusema huwa zinaigusa mbingu. Zinaigusa mbingu. Ilibidi kuhani amwambie kwamba mama, naona kuna kitu na Bwana atakwenda kukuonekania. Na Samueli akazaliwa. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Na Samueli akazaliwa. Na vitu vinavyozaliwa magotini tofauti na vitu vinavyozaliwa katika kubuni kutokana na ubunifu uliokuwa nao. Huwa vinavyozaliwa ni vikina Samueli. Sema amen kwa Bwana. Wapakwa mafuta wa Bwana, watu ambao watakuwa na huduma katika ufalme. Na napenda maombi ya huyu mama Hana. Anasema ukinipa mtoto nitamtoa kwako. Mungu anataka maombi ambayo unayahusianisha na ufalme wa Mungu. Unahusianisha na ufalme wa Mungu ufaidike zaidi na wala sio wewe. Hauombi mtoto kwa ajili yako. Hatuombi huduma ili tuonekane ni watu wakubwa Dar es Salaam ama tuonekane ni watu wakubwa Tanzania. Tunaomba huduma ili tupande makanisa zaidi. Tunaomba huduma ili tuzae watumishi zaidi. Tunaomba huduma ili watu waguswe zaidi na maisha yetu. Mtu wa Mungu, kama neno leo nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Ya kwamba nitamtoa, nitamleta kwako e Bwana. Nitamrejesha kwako. Hatuombi, hatufungi na kuomba ili tukafanye show off fulani, kujionyesha mahali fulani. Kuna kitu cha kiungu tunataka kitokee chenye kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume ndani sura ya 12 anazungumzia habari ya maombi. Yakobo ametiwa ndani, ameuawa. Yakobo, Petro naye amekamatwa. Naye kwa sababu Wayahudi wamefurahia Yakobo ameuawa, wanasubiri kwa hamu. Herode anajua nikimuua na Petro nitakuwa nazidi kupata umaarufu kwa Wayahudi. Biblia inasema ya kwamba kanisa likaenda kumwomba Mungu kwa juhudi. Neno juhudi ndio hiyo fervent prayer, ndio hiyo maombi ya mwenye haki anafaa akiomba kwa bidii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yale maombi yalibadilisha, yakatifua mpango wa Herode wa kumchukua na Petro. Mungu akaingilia kati. Mungu akabadilisha ajenda ya ulimwengu. Sikilizeni watu wa Mungu, sisi tunaofanya kazi ya huduma, wachungaji Lawa, wachungaji mkurugenzi makamu, Mnaweza mkawa mnafahamu vitu hivi. Kazi ya Mungu ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Sijui washirika wangu wanafahamu hawa kina Mchungaji Shadrack na Maria. Kuna wakati miaka miwili mitatu iliyopita, miwili na kidogo iliyopita, tulifunga mwaka mzima na mke wangu, tunaombea huduma yetu mwaka mzima, tangu Januari mpaka Disemba. Tunamuuliza Bwana atuonekanie mwaka mzima. Kazi ya Mungu sio nyepesi, sio nyepesi. Na kuna wakati tumefunga nusu mwaka, kuna wakati tumefunga miezi mitatu. Yaani sisi maisha yetu ni maisha ya maombi tu. Hawa VCCT wanaweza wakaona vitu vinakwenda, lakini hawajui dhabihu iliyo nyuma ya kazi ile. Hawajui. Wanaweza kaona vitu vinakwenda, watu wanakuja, watu wanaongezeka, lakini sijue dhabihu iliyo nyuma ile kazi. Ni dhabihu kubwa sana. Na hasa kuchunga Dar es Salaam ni kazi ngumu. Wajanja wengi mno. Wachungaji wanaoiba washirika wengi mno. Umtulize mshirika kanisani. Jana juzi nilikuwa na kikao na hawa walikuwepo kwenye kikao. Shadrack alikuwa ameshakuja huko sijui. Yes, ni juzi Jumanne. Juzi Jumanne Shadrack alikuwa hayupo. Maria alikuwa kwenye kikao. Wanazungumzia tuongeze viti kanisani kwa sababu watu wamekuwa wengi wanaanza kuabudu wamesimama ibada ya tatu. Kuzungumzia watu wamesimama ibada ya tatu. Tumeweka viti 1300 vimejaa, tunaongeza viti vingine 200 sasa, hiyo 1500 kwa ibada ya tatu yenye watu wengi zaidi. Hawajui dhabihu yao. Hawajui Wakristo. Wanafurahia tu kuona watu wamesimama. Mwaka juzi mwezi wa 11 nilikuwa naanza ujenzi wa sanctuary. Mnafahamu tutajenga kanisa pale. Nilikuwa naanza ujenzi wa kanisa. Na ramani, ndugu zangu, ukiwa unasoma kwenye makaratasi ni kitu kingine unapoanza kuchimba msingi. Makaratasi kumbe ni tofauti na msingi unapoanza kufukua. Mimi ni mjenzi, taaluma yangu nimesomea chuo kikuu na shahada ya usanifu wa majengo. Kwa ni mjenzi kabisa. Lakini nilipoanza kufukua, tumeweka makatapila pale miezi miwili, greda lile la kuchimba kwa kuna mlima tunaokata miezi miwili, tukaweka na malori karibu 5-6 yanabeba kifusi yanapeleka kumwaga. Baada ya kufukua, ndugu zangu, ndani ya wiki 8 nilipoteza kilo 10. Ndani ya wiki 8 kilo 10 ni imepotea. Sababu ilikuwa ni maombi, nikaja kugundua ya kwamba nilichokuwa na kifikiri sio uhalisia wa kazi ambayo tunaifanya. Sio uhalisia. Kwa ni kufunga, wakati mwingine sio kufunga, ni kwamba hamu ya chakula imeyeyuka. Usiku silali, kwa sababu itakuwa ni aibu ya kwamba tumeanza kazi ambayo hatukuwa tunajua gharama yake. Maombi ya kanisa hili la kwanza, kanisa la Yerusalemu, kuomba kwa ajili ya Petro yalikuwa ni ya muhimu sana. Ya kwamba kuna vitu kibinadamu haviwezekani, kuna vitu kwa akili za kawaida haviwezekani, lakini kwa Mungu vinawezekana. Petro yuko ndani amefungwa, kanisa liko kule linaomba, mbingu zinatuma malaika gerezani. Mbingu zinasema ya kwamba twende gerezani tukamtoe Petro. Huu ushindi sio wa shetani, huu utakuwa ni ushindi wa Mungu. Ya kwamba Petro lazima atoke ili tuonyeshe ya kwamba mbingu ziliruhusu Yakobo aondoke, sawa, ilikuwa ni kwa makusudi ya kifalme. Lakini safari hii hatutaki shetani aendelee kujitukuza. Petro anatoka gerezani. Tukiomba ndugu zangu, Mungu anaingilia kati. Nisaidie kusema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaingilia kati. Ya kwamba kuna vitu shetani alikuwa anakusudia alete utukufu wake, ajitukuze. Alikuwa kuna vitu shetani anataka aweze kusema ya kwamba mimi ndiye ninayeamua, mimi ndiye ninayeweza kusema iwe isiwe. Mungu tukimwita huwa anaingilia kati, sema ya kwamba si kwa kauli, si kwa mapenzi ya shetani, bali ni kwa kauli, ni kwa mapenzi yangu mimi. Haleluya, kanisa la Yesu Kristo.
Ndio maana naamini hata jimbo tutazaa makanisa. Ndio maana naamini hata section tutazaa makanisa. Ndio maana naamini hata makanisa ya mahali pamoja kwa moja tutazaa makanisa. Mimi kwa miaka mingi nimekuwa nafanya na practice nafanya kuzaa kanisa kila mwaka. Lakini naanza kumuomba Mungu ya kwamba huenda nimefanya kwa muda mrefu kanisa moja, labda natakiwa niongeze nianze mawili mawili kila mwaka. Mwanzoni nilikuwa naona haiwezekani kuzaa kanisa moja na nigharimu nadhani kama milioni 30 hivi. Napanda vijijini, sipande mijini mimi. Kanunua ardhi, najenga kanisa, ninatuma uinjilisti, toto inakuwaga maximum kwa sababu kanisa tu kujenga kununua ardhi kama milioni 15. Kutuma timu ya umisheni napeleka costas 2, kana natuma haizidi milioni 15. Kwa kulikuwa kuna sababu shetani anataka kuingiza ya kwamba unajenga sasa hivi usipeleke umisheni. Lakini nikasema hapana, hatujengi kwa kusimamisha utume mkuu. Hatujengi mahekalu kwa kusimamisha agizo kuu. Tunafanya agizo kuu, lakini tunajenga na makanisa yetu. Ndugu zangu, nataka niseme ya kwamba Mungu yupo. Ukiomba Mungu anakuonekania. Mungu anafanya. Mungu anatenda. Kwa Petro akatoka gerezani, sio kwa sababu Herode alikuwa anataka atoke gerezani. Sio kwa sababu Petro alisema ya kwamba nimeonewa jamani, ila kwa sababu kanisa liliomba. Kuna vitu shetani anatufunga. Ngoja nizungumze na wewe kama muamini mwenzangu. Kuna vitu shetani anatufunga katika maisha yetu. Anafunga uchumi, anafunga uzao, anafunga ndoa, anafunga huduma, anafunga kitu fulani. Lakini ukiomba, mkiomba, Bwana anaingilia kati na kututoa katika magereza hayo. Bwana anatutoa magereza ya kiuchumi, magereza ya kifamilia, magereza ya ndoa, magereza hata ya afya. Bwana anaingilia kati na kututoa katika vifungo hivyo. Kulikuwa na mageti ya kutoka hapa, ukisoma katika kile kifungu cha maandiko, geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu. Maombi yalifungua mageti yote hayo. Nataka niseme jioni hii ya kwamba chochote kilichofunga hata maisha yako, hizi siku tatu ziyafungue malango ya maisha yako. Jambo la kwanza, maombi yanahitaji kuwa na imani. Maombi yanahitaji kuwa na imani. Marko sura ya 11 mstari wa 24 nasema, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea na yatakuwa yenu. Sema amen. Imani. Imani. Marko 11:24. Yeyote unayaomba, amini. Hakuna kitu ambacho kinaua nguvu ya maombi. Unaweza ukaacha hata hichi chakula kwa siku hizi tatu, maombi yakawa hayana matokeo kama hautaungamanisha maombi yako na imani. Nguvu ya maombi ni kuamini. Nguvu ya maombi ni kuamini. In fact, mstari ule wa 23 pale amesema, yeyote atakayewaambia mlima ondoka, utaondoka. Ndugu zangu, ni imani. Ukiamini, ukiomba katika kusali kwako, ukaomba, ukamwambia Bwana, ninaamini unaweza, mimi siwezi, mume wangu hawezi, mke wangu hawezi, huyu hawezi, connection zangu haziwezi, fedha zangu za benki haziwezi. Mungu wako atataka aonyeshe ya kwamba yeye anaweza. Amen. Atataka aonyeshe anaweza. Washirika wangu wako hapa. Mwaka 2010 tukawa tunanunua kiwanja cha kwanza pale Mbezi Beach. Tumenunua viwanja vingi sana pale. Sasa hivi tuna kama eka 5. Tulianza na viwanja vitatu vyenye hati milioni 300. Ushirika wangu ulikuwa wakati labda kati, nikisema ni wengi sana hata kwa kupendezesha namba, labda 700, watu 700. 2010 labda 700. Kwa hiyo na zaidi ya nusu wakina Nuru binti yake mama alikuwa bado mwanafunzi wa chuo kikuu wakati ule, hata hajaolewa. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa zaidi ya nusu ya ushirika wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini Mungu akaleta hiyo fedha. Niliomba siku tatu kama hivi nafunga, siku tatu nimekaa nimejifungia.
Nimeiona ardhi, nikaomba, nikamuulize Mungu, nikaingia katika maombi na sauti ya Mungu nikaisikia kama ninavyosikia mimi hapa. Mungu aliniambia, mwanangu Huruma, nimekupa ardhi ile. Sema mwanangu Huruma, nimekupa ardhi ile. Milioni 300 iko hapo. Nimejaza wanafunzi mle ndani. Nilipokwenda kuwashirikisha washirika, mmoja aliniambia hivi, hiyo hela haipo hapa. Huu ushirika wako hauna hiyo fedha. Hujafika huko. Na alikuwa ni mtu ambaye namheshimu, akaniambia hivi, umeanza vizuri utamaliza vibaya. Asema umeanza vizuri, asema ni kijana mzuri, umeanza vizuri lakini utamaliza vibaya. Ni kama vile nilikuwa nina kwa Kiingereza nasema ambition kubwa. Una tamaa ya vitu ambavyo hauviwezi. Lakini nimeona ardhi, nimekaa siku tatu kama hivi. Tafuteni kusikia sauti ya Mungu mahali hapa, watu wa Mungu. Tafuteni kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea. Nasema Mungu anaongea jamani. Nawaambieni wana maombi, Mungu anazungumzaga. Kama nimesikia sauti ya Mungu clearly kabisa, mwanangu Huruma, nimekupa ardhi hiyo. Alafu huku naenda kuongea na watu wanakata miguu ya imani ya kwamba hicho kitu hakiwezekani, hicho kitu sio, ulianza vizuri utamaliza vibaya. Kata miguu. Nataka niseme kipimo cha kwamba msikia Mungu ni kusimamia sauti ya Mungu katika maisha yako. Kuisimamia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hapa na neno la Mungu, lakini huku na neno la mwanadamu pia. Na sio kama anazungumza kwa roho mbaya ananionea wivu, hapana. Yule sio mtu kama ni mtu mwenye roho mbaya ananionea wivu, hapana. Yule ni mtu ambaye ananihurumia na jikoki kwenye vitu visivyowezekanika. Ananihurumia kwa upendo tu, kwa nia nzuri tu. Lakini sio kila huruma itakupeleka kwenye hatima uliyopewa na Mungu. Sio kila huruma. Kuna vitu vinahitaji ujilipue katika imani ya kumwamini ya Mungu atafanya. Ndani ya miezi mitano milioni 300 nilikuwa nimeshaipata yote, ndugu zangu. Milioni 500 yote, milioni 300 yote ndani ya miezi mitano tu. Na tukatu account yetu ikawa na milioni 25. Ndio yule bwana alikubali tumpe kama mbegu, kama kuonyesha commitment, kama kuonyesha kwamba tuko serious. Alikuwa ni mtoto wa mchungaji wa kanisa la Kiluteri. Siku tumempa hiyo fedha iliyobakia, akasema sikuamini walokole mnaweza mkawa waaminifu kwenye kulipa fedha kubwa namna hii ndani ya muda mfupi namna hii. Kwa sababu ana zile ufahamu wa Kiluteri ya kwamba wao ndio wenye hela peke yao. Mungu ni Mungu wa wote jamani. Mungu ni Mungu wa Wapentekoste pia. Nataka niseme ya kwamba maombi yenye imani, anasema mkiamini mnaposali yote yatakuwa ni ya kwenu. Nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba amini ulichokuwa unakiombea cha kwako binafsi, cha section yako, cha jimbo letu, cha kanisa la mahali pamoja, Mungu anasikia, na mbingu huwa zina tabia ya kuitikia, zinaitika. Amini Mungu atafanya. Nisaidie kusema tena amina kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho anasema ni kuomba maombi ambayo yanaendana na mapenzi ya Mungu. Kuomba maombi yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Anasema katika waraka wa kwanza Yohana 5:14 mpaka 15. Waraka wa kwanza Yohana 5:14 15 anasema kwamba na huu ndio ujasiri tunao kwake, ya kwamba tukimwomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, nini yeye atusikia. Sema amen kwa Bwana. Ya kwamba nasi twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Nasema ya kwamba huu ndio ujasiri ambao tunao, ya kwamba tukiomba sawa na mapenzi ya Mungu. Hana alimpata mtoto, naamini kwa sababu aliiambia mbingu ya kwamba nikimpata nitamleta kanisani, nitamleta hekaluni, nitamweka wakfu kwa Bwana, tamleta awe mnadhiri wa Bwana.
Wakati mwingine hatupati matokeo ya maombi yetu, sababu tunaomba tupate kwa ajili yetu wenyewe. Mimi wanajiuliza, hata naona na vijana wengi Mungu anawainua Dar es Salaam wenye huduma zao binafsi, wako wanakuwa na makanisa makubwa, tukiwa wa kweli, si ndio? Wanakuwa na makanisa makubwa. Najiuliza swali moja, kwa wanataka makanisa makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama ni makanisa makubwa kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya umaarufu, kwa ajili ya kuwa tuna umati wa watu? Sijaelewa wanatafuta nini. Kuna wakati napata shida nao. Biblia imesema ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, ujasiri tunaona kwamba tukiomba sawa na mapenzi yake, yeye anatupa haja za maisha yetu, haja za mioyo yetu, anafanya. Nataka kusema wakati mwingi sana Mungu anaweza akatuzuia tusipate, na hata tukipata vile vitu haviishi kuwa baraka kwetu, vinakuwa laana katika maisha yetu, sababu hatukuviomba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatukuviomba ili viweze kuleta tija, heshima, baraka kwa mwili wa Kristo. Vinakuwa ni kwa ajili ya kutishana, vinakuwa ni kwa ajili ya kuumizana. Nimeona hata katika makanisa yetu kuna mtu anapata gari, ile gari halii baraka ndani ya kanisa, gari lake mpaka mchungaji, huwezi ukasema sana mchungaji, lakini unakuwa moyoni mwako unasema ile gari sioni kama linaleta baraka kanisani, haleti utulivu kanisani, kama limeleta fujo kanisani. Wanapata majumba, lakini unaona ile majumba yao kama hayaleti baraka kanisani. Wanapata wakati mwingine vyeo, unaona vile vyeo kama hata vileti baraka na utulivu kanisani. Wanapata wengine wakati mwingine fedha, fedha zao unaziona kama zinakuja kuvuruga hata kanisa lako mchungaji. Kazi ile fedha fuatilia mwisho wake, yale magari fuatilia mwisho wake, hivyo vyeo fuatilia mwisho wake, huwa vinaishia kuwa laana kwa wenyewe. Kanisa Mungu kuna namna anatupitishaga salama, tunatoka salama, lakini wale watu vile vitu havibaki salama kwao. Mungu anatuvusha, Mungu huwa anatupitishaga, lakini wale watu waangalie. Na hata hizi huduma nyingi unaziona wakati mwingine kama unasikia kama mtu wa rohoni, kuna huduma unasikia uzito moyoni, si ndio? Unasikia uzito moyoni kama ile huduma kweli Mungu pale anatukuzwa sawa sawa, Yesu anatukuzwa sawa sawa, ufalme wa Mungu una maslahi sawa sawa pale ndani. Angalia mwisho wa hizo huduma zote tumewahi kuziona. Mimi niko Dar es Salaam mwaka huu ni karibu mwaka 40. Nimeingia Dar es Salaam mwaka 1985 kwanza high school pale Pugu Sekondari. Mwaka 40 sasa. Nimeona watu wanainuka, wanashuka. Huduma zinainuka, zinashuka. Unatafuta mbona simuoni fulani siku hizi? Naambia yule tatizo. Nataka niseme kwenu watu wa Mungu, kitu ambacho kipo kwa ajili ya maslahi ya Mungu kina ulinzi wa Mungu mwenyewe. Kama unapenda kumshangilia Bwana, mshangilie zaidi ya hapo. Chochote ambacho kipo kwa maslahi ya ufalme wa Mungu, Mungu anakiwekea neema yake mwenyewe. Wale wanaofuata maisha yangu watakubaliana na mimi. Mimi siinui kanisa kubwa Dar es Salaam eti kwa sababu ni mhubiri wa ajabu sana. Wengi wanaofuatia huduma yangu, wengi wanasema ya kwamba una neema ya tofauti sana, Huruma, nguvu ya neema. Na Mungu hapeleki neema ovyo ovyo. Mungu anapeka neema ambapo anajua neema yake iko salama. Sasa ukipata neema, nataka nikwambie, neema ni silaha ya ajabu sana. Inalinda na inashambulia. Inaweka wigo na inaachilia mishale kwa adui.